Online TV.
La pili ndio lije la kwanza, umehoji kwamba Dr. Slaa amekosoa hiki kinachoitwa New Era Political Dispensation, na ukasema kwamba tufanye vipi ili tuwe na institution ili isiwe goodwill ya mtu. Moja kati ya matatizo ambayo yapo kwa mujibu wa katiba ya 77 ni yafuatayo. La kwanza ni yaani katiba ya 77 ina matatizo, misingi yake ndiyo iliyotuleta kwenye hii shida. Msingi wa kwanza ni urais wa kifalme. Msingi wa pili ilikuwa ni katiba ya chama kimoja, ndio maana hata tume huru iko on favor ya ruling party. Tume ya uchaguzi iko on favor of the ruling party. Na ya tatu ilikuwa ni muungano wa serikali mbili, kitu ambacho kumekuwa na malalamiko mengi upande wa Zanzibar. Haya ndiyo mambo makubwa ambayo yanalalamikiwa kwa mujibu wa katiba ya 77. Hata kinachotokea sasa kinajidhihirisha kwamba urais wa kifalme ni tatizo kwenye nchi yetu. Ndio maana rais anaweza akasema mikutano siruhusu na hakuna atakayemfanya. Hayupo atakayemfanya chochote, kwa sababu ni urais wa kifalme. Yaani rais akikosea akiwa madarakani hashtakiwi wakati yuko madarakani, na hashtakiwi hata akiwa nje ya madaraka. Yaani jambo ile ambalo alifanya Magufuli lilikuwa kinyume cha katiba kabisa, na hata Rais Samia anakiri, anasema it was unconstitutional, ilikuwa illegal. Kwa rais anayefanya hivi anapaswa ashughulikiwe mahakamani wakati yuko madarakani, na hata akitoka aweze kushtakiwa pia, kwamba a president of the country can suspend the national constitution. Yaani rais wa nchi anaweza akasuspend katiba isitekelezeke. Ili tuweze kulimaliza hili, ndugu zangu, tuandike katiba mpya. Angalia mentality ya jeshi la polisi, ndipo ujue kwamba kuna tatizo kubwa. Yaani polisi aliyezuia mkutano masaa 24 kabla Rais Samia hajasema kwamba nimeondoa, huyo huyo anasema nitawalinda sasa, nitawalinda. Naona athari ya urais wa kifalme. Yaani anasema nitawalinda. Nilimuona RPC wa Dodoma, RPC wa Dodoma huyo hapa. Mtangulizi wake alikuwa anasema ukiandamana hata kwenye kitanda chako tunakuvunja miguu, na it was right kwa RPC kusema kwamba atawavunja miguu wanaofanya kitu ambacho ni constitutional. Tatizo la urais wa kifalme. Ili tutoke huko, ni muhimu tukawa na katiba ambayo itaashua vitu vitatu: uhuru wa mahakama, uhuru wa bunge na executive itimize majukumu yake. Tukiwa na vitu hivyo tutaenda mbele ambako tunataka kwenda. Lakini kwa sasa ndio maana unaona, naelewa wanaompongeza Rais Samia. Kwa kweli ulihitajika ujasiri. Una wabunge 260 na 50 plus walishinda bila kushinda. Yaani walitangazwa tu, yani jamaa katoka huko zali la mentali ila hapa akawa mbunge. Hajawahi kufanya mkutano hata mmoja kwa sababu hana ridhaa za watu. Hapo anaambiwa yule ambao ulimdhulumu kesho kutwa anapita kuwashukuru wananchi kabla wewe hujafanya. Yaani mbunge wa Nyamagana, yule waliyempa tume yule ambaye niligombea naye yule ameshindwa kufanya mikutano ya kuwashukuru wananchi. Hapo anaambiwa kuna dogo janja Pambalu atafanya mikutano, anatokana na Samia. Unafikiri anamuelewa Samia? Anaona ni disaster ambayo imekuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, wanaompongeza Rais Samia wanampongeza kwa ujasiri kwamba fika wakati, msidhani kwamba ule ulikuwa ni uamuzi wa Magufuli peke yake, ulikuwa ni uamuzi wa serikali iliyokuwepo madarakani. Ndio maana Maza alipoingia kwanza akaona sasa hapa nafanyaje? Ngoja ni buy time huku na wapunguza kidogo kidogo, akampunguza Siro, anaenda na wapunguza kidogo kidogo ili afike awaambie sasa jamani, turudi kwenye constitution yetu.
Tuandike katiba mpya ili mambo yawe constitutional, sio kwa sababu fulani ametaka. Hilo ndilo ambalo nitaka kusema. Siasa za kistaarabu, mtahakikishaje kwamba mnakuwa na siasa nzuri? Nataka niseme waziwazi, Chadema imekubalika sio kwa sababu ya matusi. Chadema imekubalika kwa sababu ina hoja na ina sera. Kuna vyama vya siasa, chama hakina sera. Yaani ukiwauliza nyinyi chama chenu nyie sera yenu ni ipi, hawana. Lakini kwa institution inayoitwa Chadema, Bavicha wana sera yao ya kupayonia masuala ya vijana, wakina mama wana sera yao ya kupayonia masuala ya kina mama, wazee wana sera yao ya kupayonia masuala ya wazee. Chama kina sera, imeanalyze masuala ya mitaji na kodi, imeanalyze swala la madini na rasilimali, imeanalyze kila kitu mpaka mabadiliko ya tabia ya nchi. Chadema ina sera. Tunayo mambo ya kuwaambia watu. Tuna supporting document nyingi, tumefanya tafiti ndugu zangu. We have things to tell people. Tuna vitu vingi vya kuambia watu. Kwa hiyo mtu anayetukana hawezi akaungwa mkono. I was very young wakati nagombea udiwani. Nilimshinda wa CCM, amekuwepo tangu 94. Alipata kule 3500, mimi 5,000 sijui 700 huko. And I was very young. Nilikuwa na miaka 25 peke yake. Hawakunichagua kwa sababu nilikuwa bingwa wa kutukana, ni kwa sababu nilikuwa bingwa wa kuambia the alternatives. Na hicho ndicho Chadema ambacho imeinvest. Kwanza imefanya utafiti na ikaandika. Ina sera, ina ilani ya uchaguzi 2020 ambayo tuliitumia na documents nyingine nyingi. Lakini pia sisi tumetrain makada wetu. Tumekuwa na kitu kinachoitwa Bavicha Leadership Award. Tumewafundisha 6 months. Mimi ni graduate wa Piper miezi 6. Kaunya ni graduate wa Piper miezi 6. Amekuwa trained Nairobi, amekuwa trained Zanzibar, amekuwa trained Uganda. Kote tunaenda kutrain makada wetu how to pursue people. Tumefundisha watu. Nikikwambia leo maafisa tulionao ndani ya chama, most of them are trained. Amepita hapa Gwamaka Mbugi. Ni trainee wa Piper. Wa Bavicha Leadership Award. Leo ni katibu wa kanda ya Nyasa. Ukienda magharibi, Kangeta ni alumni wa Bavicha Leadership Award. Leo ni katibu wa kanda. Yaani katibu wa kanda wengi wako under 35. Why? Kwa sababu they have been trained. Wanajua wanachokipigania. Ukienda Mnyawami kule kanda ya Serengeti, ni graduate wa Bavicha Leadership Award. Tumetrain makada wetu. Lakini kama hiyo haitoshi, duniani pia Bavicha inaaminika. Kaimu mwenyekiti wa Bavicha wa Waidua, Young Democratic Union ya Africa, Gwamaka Mbugi anatokea Bavicha. Yaani vyama vya demokrasia barani Afrika, kiongozi wake anatokea Bavicha. Sio kwa sababu ya ubingwa wa kutukana, they have content. Have trained our cadres. Tunapozungumza leo, Waidua, Young Democratic Union ya ulimwengu, makamu wake Dorcas Francis anatokea Bavicha. Kwa hiyo John, hayo masuala ya matusi ni kwa vyama ambavyo havijafanya vitu viwili. Hawana dokumenti za kuzisimamia na hawaja train watu wao. Hayo kawaulize hao. Lakini sisi Bavicha we have played our role, tumefanikiwa katika hilo. Hata ukiona maeneo mengi ambayo ni strategic, Bavicha waliaminiwa 2020. Yaani Ilala ya Nyamagana, Ilala ya Mwanza ni Nyamagana, ile jimbo la Nyamagana ilikuwa nagombea mimi under 35. Ukienda Mara Musoma agombea Julius Mwita, he was under 35. Ukienda Iringa Sosopi alikuwa under 35. Ukienda Dodoma Aisha Madoga under 35. Ukienda Geita vijijini Neema Steven Shodhaile anagombea against Msukuma under 35. Ukienda Mbagala Hadija Mwago under 35. Ukienda Biharamulo under 35.
Ukienda Misungwi, Shija Shibeshi under 35. Ukienda Muheza, ukienda Geita mjini, ukienda Buchosa, vijana zaidi ya 68 wakaaminiwa na hiki chama kwamba wanatosha kugombea ubunge. We have content tutazungumza kwenye wakati wa mikutano. Kaka John, na kushukuru sana. Asante kwa maswali yako mawili na nawashukuruni kweli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.